Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia kwa jina la Yesu aliye hai. Ndugu mtazamaji mpendwa, habari za huko? Ninajua Mungu amekupa uzima. Mungu amekupa uzima wa saa kama huu, amekupatia uzima muda kama huu. Ni jambo la kumshukuru Mungu, na huo ni muujiza. Unaweza ukajiuliza, Apostle Michael Mwalyaje anatabasamu nini? Ninatabasamu kwa sababu ninao ujasiri. Ingawa dunia ina taharuki, ingawa mataifa yanalia, ingawa mazingira mengi yamekuwa na shida na kila mtu hawezi kuona mbele, viongozi wa nchi wanakaa wanalia, viongozi wa nchi wanakaa wanatafakari ya kwamba sijui tutafanyaje na wakati mgumu ambao umeweza kuipata dunia. Nataka nikwambie, Yesu Kristo mfalme aliye hai ametupatia ujasiri. Nataka nikuambukize hata wewe pia. Hakuna kujivuna kwa sababu ya waganga. Hakuna kutabasamu kwa sababu ya mambo mengine. Lakini tuna uwezo kuwa na furaha kwa sababu tuna uhakika na Yesu aliyetuokoa, na Yesu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako, na Yesu aliyekufa kwa ajili ya kila mmoja aliyepo duniani. Lakini kuna jambo moja tu inakupasa umkubali yeye. Na sio naongea mengi sana, lakini endelea kupiga simu 0768 208 204, 0768 208 204. Tutaenda kusoma katika kitabu cha waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana sura ya 5 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Nimewaandikia ninyi habari hizi, nimewaandikia ninyi mnaoliamini jina la Yesu Kristo. Tumeandikiwa mimi na wewe unayeliamini jina la Yesu Kristo, unayeliamini jina la Bwana Mungu wako, kwamba mujue kwamba mna nini? Mna uzima. Hata kama dunia nzima kuna korona, hata kama taifa zima lina mazingira ya majanga ya magonjwa, hata kama kila sehemu wanakogusa hawaoni msaada, lakini Biblia inayosema mimi inasema hivi, tumeandikiwa sisi kwamba tuna uzima. Wacha kukaa na mazingira ya hofu, wacha kukaa na mazingira ya tabu, wacha kukaa na mazingira ya kuhofia na mazingira yoyote. Biblia inasema tumeandikiwa kwamba ili tujue, na baada ya kumwamini Yesu, maana yake umeaminishwa ya kwamba munao uzima wa milele. Usiogope kufa, usiogope shida unazoziona mbele, lakini tumeandikiwa uzima. Tumeandikiwa uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Bwana Mungu. Na baada ya hapo Mstari wa 14 inasema, hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana bila shaka 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Ya kwamba tukiomba jambo lolote anatusikia. Na huu ndio ujasiri kwamba tumeandikiwa kwamba tuna uzima. Lakini je, ujasiri unatoka wapi? Ya kwamba jambo lolote tukiliomba yeye huwa anasikia. Lakini je, atakusikia katika mazingira gani? Ni lazima ukae katika mazingira ya utakatifu, ukae katika mazingira ya kuliamini jina la Yesu Kristo. Hizo ndizo prosesi. Ukisoma katika kitabu cha Marko, muda mwingine inakwambia ya kwamba na ishara zitafuatana nani? Na ishara zitafuatana nani? 0768 0768 208 204, 0768 208 204. Na huu ndio ujasiri. Wacha kukaa katika mazingira ya uoga, wacha kuhofia. Wewe kama ni kuiomba Mungu, kumwomba Mungu aweze kuiondoa korona, aweze kuondoa mazingira ya shida ulionayo, aweze kuondoa mazingira ya ukame ulionao. Kuwa jasiri, mtu wa Mungu, ya kwamba wewe unayoliamini, yani kwamba sisi tuna uzima tena wa milele, si wa siku mbili wala si wa siku moja. Barikiwa sana. Nadhani Mungu atakuinua. Inua imani yako ya kuliamini jina la Yesu Kristo. Acha, toa majina ya wengine, toa majina ya manabii wengine na nini, lakini mwamini Yesu Kristo. Toa majina ya vitu vingine vya waganga wa kienyeji, vya ngoma lile, vya kina nani, lakini amini jina la Yesu Kristo, litakusaidia na kutoa kwenye shida ulionayo. 0768 208 204. Apostle Michael Mwalyaje wa Answers Mountain, njia panda ya Itende, Mbeya. Karibu, tuna ibada kuanzia saa 9:30 kila ya siku ya Jumatano na Ijumaa, na siku ya Jumapili tunakuwa na ibada kuanzia saa 3:30 mpaka muda wa saa 6:30. Karibu sana, Mungu akubariki.